Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Mimi ni CEO Cosmo Constantino hapa tunazungumza michezo kama kawaida. Niko hapa na shabiki mwanachama hai wa Young Africans bwana Captain hapa. Tutazungumza kuhusiana na soka. Bila shaka tunafahamu kile ambacho kinaendelea leo hii ni Young Africans rasmi sasa wamekabidhiwa uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani. Je, itakuwa namna gani? Vipi anakwenda kukutana na mtani mwenzake ambaye alishakuwa pale muda mrefu? Lakini pia captain anatupitisha wapi, anazungumza nini kutokea tukio hilo, lakini pia tutapiga naye story kuhusiana na matokeo ambayo ameyapata mechi mbili kabla ya break hii ambayo iko sasa. Yeye anazungumza nini? Bwana Captain, heshima yako.
Safi, mambo kwema, huko poa?
Poa, kwema? Niko poa, mambo yanakwenda.
Namshukuru Mungu. Ya mdogo mdogo. Karibu.
Kwanza nianze na pole sana.
Pole ya nini?
Mechi mbili mfululizo umepoteza.
Okay, asante, nashukuru, asante sana. Ya, ndo mpira, lakini ukiwa unapenda football basi kuna kipindi vitu kama hivi huwa vinatokea. Yes, hiyo ndio mchezo wetu wa mpira, ndio uzuri wake mchezo wa mpira. Yes.
Bila shaka huwa ni ngumu sana kupokea matokeo ya namna hiyo. Ulipokea matokeo kwa mechi ya kwanza ya Azam mkasema ni mpira pia. Imekuja Tabora, nyuki wa Tabora, kwa haraka haraka tukitoa kimpira ulikuwa unatazamia kwamba anaweza asiwafunge, lakini akawafunga goli 3-1.
Yeah, ni kweli tumefungwa goli 3-1, lakini nafikiri mwalimu alikuwa hakuchanga karata zake vizuri kwa sababu tulikuwa na ukosefu wa wachezaji wetu mahiri. Kwa mfano backline ile, Jobu na Baka walikuwa na suspension. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida tulitegemea mwalimu ataweka mabeki asili ili wajaribu kuwasaidia wale waliokuwepo. Kwa mfano kwenye namba 2 mimi sikutegemea kama ataanza Nkane, sababu Nkane kiasili ni winga. Kwa hiyo yeye naona Gamondi kama vile alibeti kwa sababu alifanya vizuri kule Singida na game na Singida akaona ampe na game ile, lakini alitakiwa angalau angecheza beki mwenye asili yake pale. Yuko Kibwana, sasa sijui ana shida gani, sijui na nini, I don't know. Yeye mwalimu ndo anajua, lakini tegemea angekaa angalau Kibwana, na hata alivyoumia Andambwile pale ingekuwa rahisi kidogo, kama vile ametoka Aucho akarudi. Beki zingekuwa vizuri kwa sababu tulikuwa tuna beki kulia wala kushoto, kwa sababu kushoto yule anacheza wanasema nini, winga, wing back, umeelewa? Kwa hiyo katika hali kama ile lazima kwa wachezaji ambao wako vizuri, wako matured, watakuadhibu. Ya, kwa hiyo tumeadhibiwa kimpira tu, hakuna kingine. Hatukuwa vizuri kwa kweli, hatukuwa na siku nzuri katika game.
Bila shaka wachezaji mliowakosa ndo ilipelekea kuadhibiwa au mipango mikakati ya kocha?
Yeah, of course wachezaji tumewakosa ndio, ingawa tuna kikosi kipana wanasema, lakini lazima kuna wale wachezaji ambao regular starters wanaitwa. Yes, kwa hiyo anyway tunapokea matokeo, tumefungwa, tunajipanga kwa ajili ya mechi zijazo. Yes.
Mmekubali matokeo.
Yeah, of course, lazima ukubali matokeo. Ukiingia kwenye mfumo bwana, watu wanakubabua tu. Unaona? Kwa hiyo tuliingia kwenye mfumo wa Tabora, wakatulambisha asali.
Wanatamba wanakela Tabora.
Sio Tabora. Unafikiri wanatamba Tabora wale? Wale jamaa sio Tabora. Tabora wao wameshangilia siku ile tu wamemaliza, lakini mpaka leo ila nimefurahi tu kwamba Yanga ni timu kubwa na watu walikuwa wanaitakia sana ipate matokeo mabaya kama haya, kwa sababu mpaka leo watu bado wanashangilia Yanga kufungwa na Tabora. Yaani utafikiri yani Tabora amechukua kombe au Yanga akashuka daraja, lakini kumbe no, ligi ni marathon. Tutakutana nao kipindi kijacho. Hata mwaka jana ilikuwa hivi hivi. Walitufanyia mambo kama hayo, walivyokuja raundi ya pili wakatujua sisi nani. Kwa hiyo tutakutana nao. Yeah.
Sisi ni pipo.
Tutakutana, sisi ni people ya.
Bwana sawa, tuelekee kwanza. Leo mlikuwa pale, semaji alikuwepo KMC pale. Rasmi sasa amekwenda kukagua kiwanja, amekabidhiwa kama kiwanja cha nyumbani. Bwana Captain, wewe unazungumza nini kutokea tukio hili?
Kwanza mimi nimefurahi sana kwa sababu ofisini kwangu na kiwanja kilipo ni kama hatua 10 tu hapa. Kwa hiyo naweka game zote za Yanga hata ikiwa siku ya kazi, na uwezo wa kumwambia mwajiri wangu bwana bosi nakimbia kidogo na kwenda kuwaona jamaa. Kwa hiyo ni karibu sana, na nimefurahi sana kwa timu yangu kuhamia KMC. Lakini kingine ndo nawasihi viongozi wa hizi timu kubwa mbili, hizi Kulwa na Doto. Ilitakiwa KMC au Azam au nani ndo waje kwenye viwanja vyetu, lakini sio sisi sasa tuende kwenye viwanja vya hizo timu.
Inabidi sasa yani ni aibu kimsingi, hakuna namna, inabidi wajipange viongozi wetu, tupate na sisi viwanja vyetu wote. Yani watoto wamekuja juzi tu wanapata wana viwanja, lakini sisi wazee tuko katika miaka 36 sasa klabu imeanzishwa iliyopita huko, lakini tuna hamna kitu. Kwa hiyo nimefurahi, lakini ila sio kivile sana. Ila nimefurahi kwa sababu ni karibu na ofisini kwangu. Kwa game za Yanga nitakuwa naziona sasa hapa. Hata ikiwa siku ya kazi nitakuwa naomba kwa boss, bwana boss saa 10 naomba kidogo nikimbie na kwenda kucheck game.
Imekuwa ni ghafla sana kutoka pale Azam Complex. Hii ni kwa sababu ya kukosa matokeo mechi mbili mfululizo.
Mimi nafikiri hiyo sio sababu. Nafikiri kuna sababu nyingine zaidi ya ndani ambayo viongozi hao viongozi ndio walichagua pale kama kwenda kiwanja chetu cha nyumbani. Na viongozi hao ndio wametoa sasa hivi tumekwenda KMC. Lazima tuheshimu maamuzi yao na mawazo yao. Hatujui kwa nini tumetoka kule kuja KMC. So mimi nafikiri ni zaidi ya kufungwa goli mbili hizo michezo miwili.
Kama nakwambia mmemfuata mai wenu.
Tumemfuata mai wetu, alafu pia kile kiwanja sisi tuna nasaba nacho kwa sababu sisi wana Kinondoni. Na kiwanja kile kimetengenezwa. Unajua watu wasichokijua ni kwamba kile kiwanja ni cha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambayo sisi tunakatwa kodi zetu. Umeona ma service levy manini ndio yamejenga kile kiwanja. Kwa hiyo sio cha KMC peke yake, yani timu ya KMC hapana. Wote tuliokuwa katika wilaya hii ya Kinondoni, basi kile kiwanja ni chetu. Kwa hiyo tumefika nyumbani pia.
Mzee anaendelea kukusanya mapato.
Yeah, of course, anakusanya mapato. Ndo kazi yake kukusanya kimsingi halmashauri ndo kazi yake kukusanya mapato ya ndani. Yeah, kwa hiyo mwacha kusanye. Ndio maana nasema kiwanja kile na sisi tuna nasaba nacho, kodi zetu zimejenga pale. Yeah, kwa hiyo tumefika nyumbani, tumefuata kama unasema mai wetu. Wanasema mai akikukimbia chumbani akienda sitting room mfuate huko huko. Yes, kwa hiyo tumemfuata sitting room sasa.
Kuna namna ambavyo mashabiki wao wanaamini vilabu hivi viwili vikitumia uwanja mmoja kama nyumbani, game huwa zinakuwa tafu mno. Unafikiri ni kwa nini?
Mimi sijui yani sijui kwa nini inakuwa hivyo, lakini kuhama uwanja ni kitu cha kawaida. Hata huyo mai wetu nafikiri mwaka jana alianza na Uhuru, akahama, akaenda Azam, akahama, akaenda Morogoro, kwa hiyo hivyo vindu vitu wakati sio ajabu. Kwa sisi kutoka Chamazi kwenda Kinondoni ni kitu cha kawaida. Wala sisi wa kwanza. Hata yeye alihama vitatu mpaka akataka kuhama kabisa kwenda Zanzibar, ikawa kanuni haziruhusu. Yeah, kwa hiyo vitu vya kawaida. As long as kwamba tuko Dar es Salaam hii, acha tupambane tuna mai wetu huko huko.
Ubaya ubwela.
Sijui ndo nini hiyo?
Bwana, nilikuwa nimetoka kuzungumza dakika chache zilizopita na meneja wa habari wa KMC Bwana Haridi Chukuchuku. Baba mwenye nyumba wenu. Anasema ametaja masharti ambayo wapangaji wake mnatakiwa kwenda kutekeleza. Msigombane, msisemane vibaya. Hivi vipi Captain?
Utafanyaje sasa ndugu yangu? Na ndio haya ninayosema, haya matusi yote haya. Lakini ndo yanatufundisha kwamba hizi klabu kubwa hizi kulwa na doto lazima imefika mahala sasa ziwe na viwanja vyao vya nyumbani. Umeona haya yote bwana Chukuchuku asingezungumza hivyo, lakini ana haki ya kusema hivyo. Okay, kimsingi ni kwake kweli. Na tutamlipa pia.
Mechi moja milioni 6.
Umeona hiyo rafiki yangu? Kwa hiyo atachukua sasa. Nafikiri pale kwa mwezi atacheza mechi ngapi? Anachukua hela nzuri tu, anapata ni biashara nzuri sana umeifanya KMC. Yeah.
Lakini mazoezi 300,000.
Mazoezi lisali moja 300,000. Kumbe ni mradi mzuri kama una uwezo unaweza na ukatengeneza uwanja wako ukawa unakula hela kumbe. Da, mradi mzuri sana. Yes. Okay, tutafanyaje bwana, tunakwenda. Ngoja nipeleke kilio changu kwa engineer. Engineer, tumeona siku ile Wahindi wa China pale na nini. Hebu atufanyie mambo bwana. Hizi kelele hizi na haya masimango yaishe. Maana engineer tuahidi kabla uongozi wake hujakwisha atatuwekea kiwanja pale. Na siku zinakwenda sasa hivi nafikiri bado kama mwaka mmoja si miwili. Kwa hiyo engineer tusaidie bwana, kina Chukuchuku wanavyotufanya hivi kwa sababu hata sio poa, Sisi ni wakubwa. Kwa hiyo utatufanyia kitu cha maana sana engineer kama utatuachia kiwanja pale. Pambana na kuaminia engineer, wewe ni mtu makini sana. Tunataka kiwanja, yeye matusi ya kina Chukuchuku, matusi ya kina Ibwe na nini, kina Zaka yaishe. Na inshallah yataisha tu.
Anakuambia kwamba mmemkimbia nani Hashimu Ibwe, mnakutana na yeye na lile swala la kuongeza goli, ataongezea urefu wa goli. Bwana Dube aingie.
Da, mimi sina cha kusema katika hilo bwana, wana haki ya kusema hivyo, lakini inshallah.
Sasa kamera ya kwa sababu pale ni mpirani na ni sehemu ya usalama, lazima kamera sasa hivi ziko mpaka sehemu tofauti, mkusanyiko wa watu wengi lazima ziwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri kama na 999.
Lakini wao hawatoi siri.
Kwani kuna siri imetolewa?
Kule Azam Complex mambo yamekuwa ni mengi.
Ah, kule walikuwa wanatoa siri za Yanga.
Inasemekana hivyo bwana.
Inasemekana hivi. Basi tunashukuru wachukuchuku kama utolei siri zetu, basi inshallah tunashukuru.
Bwana Captain, unawaambia nini sasa mashabiki ambao wanakwenda kukutazama hapa? Kuna mashabiki wamekata tamaa na kutokana na matokeo hayo, lakini pia wanajiuliza kwa nini Young Africans imemfuata tena Simba KMC.
Mimi nawaambia tu wanachama wenzangu na mashabiki wa Yanga Afrika wasikate tamaa. Mpira ndio ulivyo. Siku moja nilikuwa naangalia clip moja ya Haji Manara, alikuwa msemaji wetu, alisema hata kama uwe bora kiasi gani, lakini kuna siku utafungwa. Kwa hiyo alituasa kabisa wapenzi wa Yanga. Angalia mpira ulivyokuwa una adabu sasa hivi. Sisi tumefungwa mara mbili, tunaanza kutafutana sio nini, lakini Man City nasikia kapigwa mara nne mfululizo, mara nne. Hiyo timu ina KDB hiyo, ina Haaland, ina kocha Pep Guardiola. Sasa wewe unashangaa si kufungwa mara mbili. Ndio mpira. Mimi naasa tu kwa sasa hivi natakiwa tuwe kitu kimoja. Tuwasupport wachezaji wetu, tuwasupport viongozi wetu, tuwe kitu hiki kimoja. Ya hizo kufungwa mara mbili. Hata mwaka jana mbona tulifungwa mara mbili na tukachukua ubingwa pia. Kwa bado of course hata kama ilikuwa mfululizo lakini ilikuwa mara mbili.
Lakini haikuwa mfululizo.
Kwa hiyo haina shida, alitufunga Ihefu, akatufunga Azam, I think haina shida kufungwa mara mbili. Kwa hiyo nafikiri tuanzie hapa sasa kutoka katika hizo international break, basi tu support timu yetu. Yeah.
Tugusie Taifa Stars. Kwa sasa tuna mechi ya dhidi ya Ethiopia na Guinea. Pengine ni mechi tough sana. Zote kikanuni, zote tunakuwa away. Kwa maana ya Ethiopia pia wametupeleka wapi? Congo. Na hii imekuwa kama ni mtego vile. Guinea pia, Guinea tunakuja kucheza nayo nyumbani. Hii inakuwaje?
Ethiopia tunacheza nao wapi wamesema?
Ethiopia wanapeleka Congo.
Wanapeleka Kongo. Ndio nani yao nyumbani sio? Okay. Ethiopia wazuri, nafikiri hapa nyumbani mmeona jinsi walivyotufanyia. Tulikuwa tunautafuta kwa tochi hapa. Almanusura tumedraw nao, si ndio? So Guinea nao ingawa tumewafunga kwao lakini sio wabaya. Kuna wachezaji wao nafikiri muhimu kama wawili sio walikuwa hawapo. Yeah.
Boys amerudi.
Na yeye ndio anaongoza kwa magoli sasa hivi katika mashindano yale. Kwa hiyo game itakuwa ngumu ingawa kocha sasa hivi kidogo ametufurahisha, ameleta wachezaji ambao tulikuwa tunahitaji muda mrefu. Yeah, amerudisha pale kwa mfano kama kina Msuva na watu wengine. Kwa hiyo exactly Baba Esther karejea.
Kapombe amerejea katika kikosi.
Kwa hiyo tutafanya vizuri. Aishi naye Tanzania wani. Yeah, nashukuru tutafanya vizuri. Mungu atasaidia tutafanya vizuri.
Basi unaiona.
Nafasi mwanga upo. Yeah, kwa sababu hata na Guinea sasa atakutana tena na Kongo pia. Kwa hiyo watapunguzana wenyewe huko. Sisi yeah, tutafanya vizuri inshallah.
Mechi ngumu hiyo.
Hakina ugumu, ndo mpira, hakuna kitu rahisi, ndo mpira. Tutajitahidi tutafanya vizuri.
Okay, shukrani sana.
Okay, asante.
Asante. Bwana, nilikuwa nikizungumza na captain ya mwanachama halisi wa Young Africans hapa. Tumezungumza, tumepitishana kuhusiana na michezo miwili ambayo Young Africans wameipoteza mfululizo ndani ya kiwanja cha Azam Complex. Baada ya hapo tunaona Young Africans anakwenda KMC kahama uwanja, lakini pia tumezungumza naye, amefunguka, kapokea vyema ya maandalizi, lakini pia mipango mikakati ya viongozi wanakwenda kufanya nini ni swala la muda. Mimi ni Cosma Constantino Sports Lady, lakini anahakikisha nachukua picha hii kwa ufasaha kabisa ni Bwana Ulugu, karibu.